Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika studio za Vumbua TV, na habari ni ya mchezo inayohusiana dabi ya Simba na Yanga iliyokuwa inachezwa huko katika mkoa wa Kigoma. Baada ya Haji Manara kuongea mengi sana kabla mpira kuhusiana na Simba na Yanga kwamba ataongea maneno fulani kama Simba au Simba itapigwa au itashinda, ndipo ataongea. Sasa maneno fulani ambayo yanakuja kwenye Instagram tuliyoipokea sasa hivi kuhusu Haji Manara ni jinsi gani anavyoipongeza Simba na ilivyoshinda na kumpongeza Taddeo Lwanga jinsi alivyopiga kichwa. Lakini maneno ambayo walikuwa na tathmini sana wale wanaojiita mashabiki ni kwamba labda Manara alikuwa anatoa yale kwa sababu walikuwa jiamini kwamba Simba anaweza kuifunga Yanga kwa mara nyingine tena, kwa sababu Yanga ilifunga Simba goli moja katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Premier League ambayo ulichezwa katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa Haji Manara ni kama alikuwa anakwepa kwepa vile, lakini watu wanataka kujua ni jinsi gani Manara ataongea nini. Sasa sisi kama chombo cha habari Vumbua TV, nikiongea mimi Fabidigo katika television hii kama nilivyozoeleka, inaonekana kwamba sasa Haji Manara anajiandaa jinsi gani atakavyotoa maneno. Hapa vyombo vya habari vingi na TV online vinamzunguka Haji Manara ili aweze kutoa maneno yake ya moyoni. Kwa sababu gani labda alichokozana na Babla, afu vile vile ni kitu gani kilichomfanya aongee baada ya mchezo, na vile vile watu wakiwa wanataka kujua mengi ya Haji Manara, lakini Vumbua TV chini ya kapeti tukajua Haji Manara kwa vile vitu alivyokuwa anaviongelea pale ni kwa sababu ya kuharibu saikolojia ya mashabiki wa timu fulani ambaye ni timu ya Yanga Sport Club, kwamba ionekane kwamba Simba wana migogoro wakati Simba haina migogoro, huku walikuwa wanajipanga kwa chini chini. Vumbua TV imeongea hivyo baada ya kuonekana kwamba baada ya kushinda mchezo huu Simba Sport Club, Haji Manara anaonekana amefurahi, na kama unavyojuaga sifa zake kwamba ni mtu wa kupost post Instagram na maneno ya kejeli yanaonekana, na kejeli inayoonekana kwamba Haji Manara anaisema sema sana ni ile ya kadi nyekundu kwamba refa ana makosa, ila makosa yapo kwa mchezaji Mukoko Tonombe anavyoonekana kwamba alipiga ngumi kwenye mpira ambapo ngumi hairuhusiwi kwenye mpira. Vumbua TV siku zote tunaongeaga habari kuhusu Yanga, mara Dangote mara nani, lakini kwa sasa hivi tunaongea vitu ambavyo vimetokea kwenye uwanja wa Kigoma ambako watu walijaa. Habari hizo tunaweza kuja kusema Haji Manara sasa atoe moyoni kwamba yeye ni Simba, lakini yale yalikuwa ni maneno ya kunogesha mpira tu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.